Sema assalamu alaikum Sheikh, mimi mume wangu kaongeza mke watatu, ni mwaka mmoja na nusu sasa. Mengine mtu anaweza kuvumilia, ila hili moja linanipa shida. Lipi hilo? Kwenye wiki moja kwangu analala siku 2 tu, na akisafiri hata siku 12 anakuwa hayupo. Sasa ikitokea siku nyingine unamwambia mkutane, taban kimwili, anakwambia sio zamu yako. Sheikh, ili limekaaje? Maana mnakutana siku ya zamu yako peke yake.
Alhamdulillah. Sheikh Abubakar, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi kasema, yeyote ambaye anayo zaidi ya mke moja alafu hajafanya uadilifu, itakuja siku kiyama upande moja imekatika. Sasa mwanaume Allah amemruhusu kuoa mke ya pili, ya tatu mpaka ya nne. Hii sharia, na hakuna Muislamu yeyote ana akili ana imani hawezi kukataa hii kitu. Hii ipo na Qur'ani ameruhusu, lakini hajaruhusu Qur'ani kwa open, lakini ina masharti yake. Lazima mtu afanye uadilifu. Kabla uadilifu ana uwezo ya kimwili na maisha. Leo si maisha ngumu. Sasa kama yeye maisha hamruhusu, bora abaki na mke wake mmoja, na kama anasema mke mmoja hanitoshi naogopa kuingia maasi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam katoa dawa, funga funga. Kama Mtume anasema, ya ma'shar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Mtume anasema yeyote na vijana ana uwezo wa kuoa aoe, kama hana uwezo wa kuoa ni afunge, basi afunge.
Tayeb.
Lakini mara nyingi mimi nasema Sheikh Abubakar, nisemi kwa ajili dhihaka waliyadhu billah, na ni kweli kuoa mke zaidi ya mmoja sio fashion, ni masuhulia, ni takiwa mtu afanye uadilifu na mtu aangalia maisha ya sasa hivi, itakuja watoto, kodi nyumba. Leo umeme ni gharama, simu yenyewe ni gharama, sasa hospitali.
Ndio.
Sasa mtu kama ana uwezo anayo ya kimwili na uwezo ya kimaisha, natakiwa mtu aoe, lakini afanye uadilifu. Sasa yuko hadithi Sheikh Ibn Munasaba, Sheikh Abubakar, watu wanataja wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kwake mtu mmoja anasema mimi, amelalamika yeye maskini. Mtume anasema oa.
Ndio.
Kisha amekuja mara pili, bana Mtume sallallahu alaihi wasallam hali mbaya, ongeza mpaka nne. Hadithi unasikia kwa watu. Alasaf hadha alhadith sio sahihi wala ipo katika kutubu alhadith kabisa.
Oh. Subhanallah.
Alhafidh bin Hajar, Alhafidh bin Kathir rahmatullah alayhi anasema lam najid lahu atharan fi kutub sunna, sijaona, sijamkuta hadithi hii katika kutubu sunna, isipokuwa imekuja hadithi moja tu, riwaya moja ambayo ipo hii ya mara mbili tatu nne haipo kabisa.
Hayya.
Lakini hii amekuja mara moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Abubakar, na Mtume akasema ni mimi maskini oa. Hii ipo Ibn Kathir, lakini yeye ni dhaifu.
Okay.
Lakini kurudia mara pili mpaka tatu mpaka nne, hufadha anasema hakuna.
Subhanallah.
Alafu Sheikh Abubakar, hadithi kama tunasema sahihi itagongana hadithi hii, man istaa minkum ba'ata falyatazawwaj, mtu ana uwezo afunge.
Ndio.
Wa man lam yastati minkum, Mungu anasema wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha almuhsanat fama malakat aymanukum.
Sasa mtu ana uwezo ana Ndio.
Kama mtu hana uwezo kuoa mwanamke huru kulipa mahari, Mungu anasema wakati ile atumie mtumwa wake mwanamke, maana amiliki wakati ile, sio hakuna mtumwa. Sasa ama unaweza Abubakar utaniuliza wewe au wafuatiliaji wa TV Africa 2, wasema mbona Allah asema in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadli.
Nilikuwa nataka kuja hapo Sheikh. Naam.
Nimekuwahi mimi sasa. In yakunu fuqara yughnihim Allah min fadli. Sheikh Abubakar, aya hii hakusudii ni kwanza, aya hii kama kila maskini anaoa atakuwa utajiri. Wangapi mimi namjua hapa, wengine wako mbele yangu hapa wameoa wa maskini na wamekufa na maskini, mpaka si wengine wako maskini.
Kabisa ni kweli.
Sasa kama kuoa inaleta utajiri ya mali sio sahihi. Kwa nini? Waqi, mazingira inakadhibisha. Sio umeelewa vizuri hapa?
Tayeb.
Wangapi mmeoana, mmeoa mwanamke, mwanaume kaoa ame maskini, mpaka si bana maskini.
Bado ana yuko bado maskini. Tayeb.
Lakini aya inakusudia nini sasa?
Aya.
Kama aya hii tunafanya kazi Sura An-Nur, lakini tushike Sheikh Abubakar leo nisamehe aya pili.
Okay.
Mungu anasema in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadlihi, sio? Wallahu wasi'un alim. Waliyasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihim Allah min fadlihi. Hujaelewa bado?
Bado tuelezee.
Aya ya pili maana yake ni aya inafuata hii ambayo aya inasema kama watakuwa maskini watu wataoa walikuwa maskini, Mungu ataamba utajiri kwa ili kuoana, sio hivi?
Aha. Allah atawapatia. Ndio.
Lakini aya ya pili inasema waliyastafif, awajikinge, alladhina la yajiduna nikahan, ambaye hana uwezo ya kuoa, gharama ya kuoa hana, mahari hana, hata yughnihim Allah min fadlihi.
Aha. Aha. Ya kuoa.
Istafi maana yake nini?
Allah amwezeshe. Okay.
Aya Mungu anasema yoyote hana uwezo ya gharama ya uwezo ya kuoa mwanaume huyu ajikinge, ifa yake ajikinge mpaka Mungu ambe mali utajiri.
Ndio. Ampe mali. Ndio.
Sasa hawezekani aya ya Mungu mbili inagongana.
Zinapinga inagongana.
Kwanza ya pili, aya hii inyakunu fuqara yughnihim Allah min fadlihi, maksudi yake ni kwanza aya inaongea Sheikh Abubakar, wankihu al-ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum yakunu fuqara yughnihim Allah min fadlihi. Allah anaongea wankihu, Allah anaongea watu, mimi na wewe, mimi na mtumwa ya kike na wewe na mtumwa wakati ile wa kiume, hao mmiliki mimi tumenunua kama gari kama mbuzi. Sasa Mungu asema, anaongea na mimi na wewe bana, wewe unaogopa binti yako waoa ni kijana wangu, wewe waoa binti yangu mimi, mtumwa wangu mimi, wasazaa watoto, gharama iko juu yetu sisi. Mungu asema muzisheni, kama unaogopa hao watazaa wateni yani mzigo au maskini, kuleteni taklif gharama, umeelewa? Allah anakupeni
Okay. Hata.
watazaa watoto na wewe kubeni khairi, lakini Allah hakusudi wankihu al-ayama minkum. Umeelewa aya?
Ndio Sheikh.
Sasa yughnihi Allah min fadli, ulama wengi anasema insha, yuko insha, au wengine anasema yughnihi Allah min fadlihi min al-awlad,
Okay.
hii ni katika mali.
Kabisa.
Tumesema laysa al-ghina bikathrati al-ard au bikathrati al-mal, lakini al-ghina ghina an-nafs.
Naam.
Au mtu anakusudia hapa fadl au mali ni nafsi, mtu anapata kinaa, anapata utulivu, anaridhika.
Ndio. Anaridhika. Ndio.
Sasa hii mwenyewe inaitwa ni utajiri.
Sawa.
Sasa tafsiri aya yughnihim Allah min fadlihi insha, yughnihim Allah min fadlihi bil aulad, na shahwa yao walikuwa ni nini, itashuka na pata matumaini, maanake hivi, lakini sio maanake mtu aoe ili apate utajiri.
Okay. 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 Sheikh, hapo hapo dada yetu alisema bwana ameoa wake watatu na yeye anakutana naye mara mbili tu.
Naam.
Ni kama inaonyesha mke haridhiki labda kimwili kwa sababu siku mbili haimtoshi mathalan kwa mwanamke
Siku mbili kwa mara ngapi? Kwa muda gani?
Kila wiki wanaonana siku mbili tu peke yake, anasema. Na wakati mwingine bwana anasafiri, anaenda mbali, kwa hivyo hizi siku zingine anakuwa hajaonana naye, maybe kwa mwezi anakutana naye mara moja, siku mbili peke yake.
Kwa mwezi.
Inawezekana kwa sababu kwa alivyoandika hapa ni kwa kama haridhiki. Sheikh.
Mimi naomba dada aridhike, madamu wake labda yeye dada yetu ana wivu na wivu inachangia, lakini nitakiwa yeye aridhike, na mume wetu tunaambia mgobe Mungu, fanya uadilifu basi. Naam.
Sawa sawa.